Wewe binti, subiri kidogo. Habari yako?
Salamu. Shikamoo mzee wangu.
Mama, kwema?
Kwema.
Hivi salamu yangu umeipata?
Kwani uliomwagiza hajakuletea salamu zako?
Majibu alioniletea sikutegemea majibu kama yale. Unaona? Kiasi kwamba mimi nakuhitaji kwa dhati.
Mzee wangu, kwanza sihitaji kuolewa. Pili, sitaki kuolewa Matala.
Oh, chairman, chairman, chairman.
Zafa, nina stori nzuri sana na wewe.
Sawa, lete. Au kuna ile nyimbo anasemaga lete story, ilete.
Sio hapa bwana, naomba utafute sehemu yenye utulivu na iliyotulia zaidi ili unitafute tuongee.
Mimi naona hata mazingira pia yanaruhusu kwa sababu sehemu imetulia na hakuna kurupushani zozote. Kwa hiyo hata ungeleta saizi ingependeza zaidi.
Hamna bana, wewe nitafute. Mimi nawahi saizi.
Lini nitapona? Basi niambie, maumivu ya moyo unani.
Kuna ubaya gani mimi nikikuoa wewe?
Mzee wangu, kama nilivyokuambia, mimi sihitaji kuolewa na wewe.
Nisikilize. Tena nisikilize vizuri vizuri sana. Mimi nimeanza kukupenda siku nyingi na sikutegemea swala kama hili. Nice, nice toshe. Mimi hapa hata nilivyomwozesha Sasha kwa chumvi hakuwa amekubali. Imekaa imefikiria vizuri, maamuzi akatoa yaliyokuwa sahihi, ndio unamuona yuko pale. Sasa wewe kunikataa mimi ukiwa na maana gani? Eh? Hivi uone kama mtume alioa mwanamke mkubwa kupita yeye? Eh? Mpaka wewe useme mimi ni mkubwa kwako. Eh? Alafu kama mzee wako, hiyo haijalishi, mimi nitakutunza, usifuatishe hao masharobaro wako. Eh? Wana nini? Si watu wazima huwa tunawatunza wanawake. Nikubalie hilo jambo langu bwana.
Sikiliza mzee wangu, kama nilivyokuambia, nimekwambia sihitaji kuolewa na wewe, nimemaliza.
Ay, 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 ay. Ah. Ay, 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 ay. Ah.
Kumbe huyu mimi ananichezea tena, anijue, anifahamu vizuri kama mimi naitwa Msati cha Mtungi, na siri ya mtungi ajuae kata peka yake, si mtu mwingine. Hivi anaona mimi mtu mdogo, mimi sikataliwi. Mpaka niliweza kumuozesha Champo mwanamke ambao yeye Champo mwenyewe yuko umfu, na nikamuozesha mwanamke akawa niishi naye na asijue mtu wote. Huyo Nyangemba hakujua, atajua huyu anijui vizuri. Mimi sikataliwi, nitamuoa kwa namna yoyote ile.
Ni vyema kufikiri kabla ya kutenda, kutenda. Ukiwa mzembe kufikiri mengi utayazua. Oh.
Ya, sioni faida ya kuishi katika ulimwengu wa dunia. Sishi kwa amani, mapenzi ya mabavu nataka kunioa.
Hodi. Hodi wenyewe. Hodi wenyewe.
Karibu. Mwenyekiti. Shikamoo.
Marahaba.
Ngoja nikakuchukulie kitu.
Hapa leo sikuja kama mwenyekiti. Tena unisikilize vizuri, nimeleta ujumbe kwako. Mimi namhitaji ndugu yako Nana kumuoa na si kumchezea. Lakini kila ninavyomwambia yeye hataki. Kila ninavyomwambia yeye hataki. Hii itakuwa hasara kwake. Na jambo la msingi nishamtuma mtu kakataa, nimekubali kwenda mwenyewe sura kwa macho, bado kagoma tu.
Mwenyekiti, kwani kakukosea?
Hajanikosea, hajanikosea, lakini kunikataa kitu ambacho mimi nakihitaji, hilo ni kwangu tatizo.
Lakini unanitisha.
Ndio hivyo.
Kwa hiyo yeye anasemaje?
Ananihitaji kimapenzi, yaani kimaguvu, kimabavu, kivyovyote vile, vitisho vyote unavyovijua wewe.
Anakuhitaji wewe?
Ndio.
Sawa, naomba unisikilize vizuri. Yule mwenyekiti sio mtu mzuri. Tumempa cheo tu na dhamana, lakini hakustahili. Jaribu kumkataa unavyojua wewe. Yaani tumia Kiswahili kizuri cha kumlaghai, lakini akili kichwani mwako, kwa sababu ukiendelea kumkataa kwa maguvu na kusema kwamba wewe una uwezo kumfanya jambo lolote, itakuja kukugharimu mpenzi wangu. Nakupenda sana na sihitaji nikute jambo lolote baya. Umenielewa sijui?
Nimekuelewa. Sitamjibu vibaya. Ila nakuahidi sitakuwa naye.
Basi mimi nashukuru kama umenielewa. Tena nashukuru sana.
Ila nimekumiss sana.
Kweli. Basi umekataa siku hizi uji geto.
Amna mambo mengi.
Au sije kwamba ananiambia hivi ndo anaingia na kutoka, ingia na kutoka.
Yule.
Ah.
Na wahenga walishosema, ukaapo udomase, ugenini usilale, gazabu nyingi kula sala. Yeye ananifanyia gazabu atakula sala. Mimi sio mtu wa mchezo. Sasa kaa naye ndugu yako, muelekeze tena, mkanye na umwambie maelezo haya yamtue kichwani mwake. Atakapokataa utanijua mimi nani, usije ukanilaumu. Na lazima ataolewa na mimi kama hataki. Fikisha ujumbe huo.
Sawa mwenyekiti, nimekuelewa.
Asante.
Yanaumiza, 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 yanaumiza. Eh, ay, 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 ay. Ah, ay, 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 ay. Ah, oh. Ukweli unauma, ukweli unauma.
Hivi mwenyewe ndio umeona sehemu nzuri na inakufaa.
Sehemu mzuri kwa sababu uliniambia nitafute sehemu tulivu. Na kama hapa tulivyo unavyoona kuna kiari fulani hivi cha upepo. Kwa hiyo ni sehemu sahihi kabisa. Kwa hiyo karibu.
Ila sawa. Nipo hapo kwa niaba ya ujumbe wako. Na kama ile neno tamu ndio ulisikilize vizuri tu likuingie. Bwana mkubwa stuka. Nana hakupendi.
Yanaumiza, yanaumiza.
Kwa hiyo hiyo ndio taarifa ambayo kuja kuniambia mimi hapa. Kukaa kote tafuta sehemu tulivu, sijui nije nikwambie maneno mazuri utafurahi. Kwa hiyo hiko ndo nahisi mimi nitafurahi nacho.
Habari ndio hiyo. Nana hakupendi. Nafu ukija kuzingatia yupo na mtu wako karibu sana katika mahusiano.
Nakupenda sana mdogo wangu. Tena nakupenda mno. Lakini mwenyekiti alipofika ni pabaya sana. Unapaswa uondoke nyumbani hapa haraka iwezekanavyo. Maana dhamira aliyodhamiria kwako ni mbaya sana.
Dada, unajua mimi nimezaliwa hapa na nimekulia hapa. Unaniambia niondoke naenda wapi dada yangu?
Nana, mimi si dada yako. Si unanipenda? Inapaswa unisikilize mimi. Unatakiwa uondoke hapa nyumbani haraka. Maana litakalo kukuta na mimi naye nitaumia. Hiyo kwenda wapi? Si kwenda sehemu gani? Nana, utajua uko mbele ya safari.
Dada, mimi nitaenda wapi sasa? Maana sijui hata pa kuelekea.
Mimi nachofia ukija kufa mimi nitabaki na nani? Kwa naomba unisikilize. Naomba uingie ndani uchukue kila kitu chako na uondoke ndani ya hii nyumba.
Sioni faida ya kuishi katika ulimwengu.
Najua inauma mdogo wangu, lakini utanisamee bure.
Mapenzi ya mabavu nataka kuniua, kashatuma vijana ili mimi niwene.
Usione nacheka ukaona nafurahishwa na upumbavu wako unaongea. Eti Nana kuna mtu ana penzi jipya sijui kitu gani. Hivi unaweza kuniambia Nana ana penzi jipya na nani? Nana ananipenda, Nana anampenda. Na tunaishi kwenye mapenzi yetu kwa kufurahi. Wewe unakuja tu huko unatoka Nana sijui ni Nuru. Naomba hizo taarifa zako za kipumbavu sijui kaniletea. Aya, niambie nani anaishi na nani?
Nana usichokijua anatembea na Mata. Na sasa umekaa huko penzi komu, wewe umekaa tu hapo Nana ananipenda na mimi nampenda. Sasa jifunike hivyo kwenye tenga afu kuona unaona kutoka utoki na ujinga wako. Kwani usiwe na mimi? Nina kasoro gani?
Hivi unachokiongea unakisikia kweli au unaongea tu mradi? Eti Mata anaongea. Hivi unajua Mata amewekeza nguvu kiasi gani kuhusu penzi langu mimi na Nana? Unajua gharama gani Mata akatumia juu yetu? Mata ndo yeye Aliyesababisha mimi na Nana mpaka sasa tunaishi vizuri kwa kufurahi. Eti Mata leo aje yeye atembee na Nana, inaingia akilini? Nuru, sipendi kusikia maneno yako ya kipumbavu. Na kama upumbavu ndio umenitia hapa, naomba nisikilize kwa makini. Natoa mguu wangu hapa. Sitaki tena uhusishe mapenzi, yani maneno yako ya kipumbavu kati ya mimi na Nana, na wala Mata ahusiki kwa jambo lolote kuhusu kwenye mapenzi yetu. Mimi ninachokitambua kwamba Mata ndo amesimama kidete kutetea penzi langu mimi na Nana. Kwa hiyo nisikilize, baada ya kutoka hapa usije ukaniletea upumbavu wowote kuhusu mimi.
E Mungu, unaniona navyoteseka, lini basi nitapona?
Kama taila hili. Yaani limekaa nanipenda nanipenda. Kumbe mwenzake hata muda naye hana. Hili ndio limelogwa kweli mpaka kumuokoa Alina.
Navyoteseka, lini nitapona? Basi niambie, maumivu ya moyo unanisonona, eti nivumilie? Hapana. E Mungu, fanya kitu, naumia moyo.
Kuna kitu nataka unisaidie.
Mambo gani tena hilo?
Nataka kumchunguze mume wangu.
Hapana kwa kweli.
Maana mimi mume wangu kuna kitu ananificha. Kila nikijaribu kumuuliza haniambii ukweli. Yaani mpaka nashindwa kumuelewa kwa kweli.
Muulize vizuri kwanza.
Mimi nimejaribu kuongea naye, nimeongea naye kila namna ya kuongea naye, lakini haniambii ukweli.
Mtihani?
Sawa, lakini nahitaji nisaidie, nataka kumchunguze mume wangu.
Ila kuna jambo na rahisi.
Jambo? Ah, mume wangu.
Habari sisi.
Salama.
Huruma yanaumiza, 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 yanaumiza. Eh. Ay, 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 ay. Ah. Ay, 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 ay. Ah. Oh. Ukweli unauma. Ukweli unauma.
Nana, mimi mpenzi wako, hebu niambie kwanza unaenda wapi mbona haraka hivyo?
Kuna sehemu nawahi.
Shida nini sasa uniambie shida nini?
Nimekwambia kuna sehemu nawahi, nitakuja kukwambia.
Yanaumiza. Yanaumiza. Eh. Ay, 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 ay. Ah. Ay, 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 ay. Ah. Oh. Ukweli unauma. Ukweli unauma. Ayo, haipendezi hivyo. Ayo, haipendezi hivyo. E Mungu, unaniona navyoteseka, lini basi nitapona? Niambie. E Mungu, unaniona navyoteseka, lini nitapona? Basi niambie, maumivu ya moyo unanisonona, eti nivumilie? Hapana. E Mungu, fanya kitu, naumia moyo unanisonona, eti nivumilie? Hapana. E Mungu, fanya kitu. Oh, Chairman, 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 Chairman. Ni vyema kufikiri kabla ya kutenda, kutenda. Ukiwa mzembe kufikiri mengi utayazua. Oh.